Huu mfereji wa Ruvu huu kuanzia hapo Ruvu juu chini na kuelekea huko Morogoro, tumeipa mamlaka ya bonde la mto Ruvu na mkurugenzi wa bonde yuko hapa. Sasa kabla sijaendelea huko, kwanza nimwambie mkurugenzi wa bonde ya mto Ruvu, hatujaona kazi ya ulinzi wa mto ule ambao unaleta maji na inategemewa sana jiji la Dar es Salaam, na kama tutaendelea kutoulinda mto ule kwa mamlaka hii ambayo tunaipa fedha kulinda jiji la Dar es Salaam, hatutakuwa na maji forever. Na mto huu hauko tu mkoa wa Pwani peke yake, unaporudi huko nyuma mikoa yote ya Morogoro, hata Tanga, maeneo ya Handeni mpaka Kilindi yanashusha maji kupitia pale Dumila na kuingiza maji huko, yanakuja mto Ruvu. Lakini huko Iringa huko zile njia zote zile, na huu mto unatoka kutoka Mbeya Ihefu na wilaya zake za Mbarali kote huko, huo mfululizo huo ndio wa maji ambayo tunapata Ruvu. Ni lazima sasa bonde hakikisha nalinda mfereji huu mpaka huko kwenye mikoa maeneo yote, na kuwashirikisha wakuu wa mikoa hiyo kuhakikisha kwamba mto Ruvu unalindwa na utatengeneza maji yake ili yapite maeneo yote, na kama kuna matumizi yoyote popote yawe ya utaratibu, badala ya utaratibu ule wa kuja kuathiri ule mtiririko wa maji hayo kuja mpaka huku kuingia kwenye bahari kuu. Lakini sisi tunateka hapo maji na kuyaingiza kwenye mfumo kwa ajili ya kunywa. Lakini mbili, DAWASA ndio yenye mamlaka ya kuhakikisha kwamba maji wakati wote yanapatikana, tena sio kwa ajili kwa lita hizo milioni 540, ni zaidi ya lita milioni 540, kwa sababu tunahitaji wakati wote tuwe na ziada. Panapotokea tatizo kama hili, ziada ile ndio inatumika wakati huu. Jitihada ambazo Mheshimiwa Rais aliziona mwaka jana na kutoa pesa bilioni 25 kwa ajili ya visima 10 ni jitihada ambazo pia mamlaka kupitia mapato yake lazima itenge fedha iendelee kuchimba visima zaidi. Ndugu wa Tanzania, tunapozungumza hili wakati huu tayari hali ya hewa imekuwa si mzuri sana. Ofisi ya Makamu wa Rais na ofisi ya Waziri Mkuu ilituma wanamazingira kukagua mfereji huo na wataalamu wako huko, na tulipeleka na baadhi ya wanahabari waende kujionea wao wenyewe hali ilivyo huko. Mpaka jana wameeleza eneo la Morogoro vijijini limeharibiwa kabisa, misitu imekatwa na mifugo ni mingi, na hali ya hewa imebadilika. Eneo hilo joto mpaka digrii 36. Ndugu wa Tanzania, tusipokuwa makini katika hili tutaingia kwenye janga kubwa la ukame wa eneo letu na tutapata maji, huku tukiwa tuna mahitaji ya maji masaa yote 24. Sasa DAWASA, kwa kuwa leo mmekamilisha kuchimba visima hivi 7 na vile vitatu bado, na Mheshimiwa Waziri tayari una mitambo pale chuo cha maji na wataalamu wako pale, na tunahitaji maji angalau katika kipindi cha wiki 3 ijayo, kama hali hii ambayo hali ya hewa wametangaza kwamba kutakuwa na ukame ambao utaendelea mpaka Disemba huko, ni lazima tupate visima vya haraka sana viingie kwenye mfumo, tuende tupeleke maji kwa wananchi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, hamisha mitambo yako DCCA na wataalamu wako chuo cha maji wahamie eneo hili kwenye visima vilivyopitiwa na wataalamu na kubaini kwamba vina maji, ili waanze kazi hiyo mara moja, tusije tukafika Disemba huko tukiwa hatuna maji, kwa sababu hatuwezi kuchimba leo na kupata maji leo kwa mfumo huu unaohitaji maji zaidi ya milioni 70 mpaka 100. Ni lazima tuwe na mradi huu ambao unatakiwa kwa wiki 2-3, mitambo iko hapa ndani imekaa kwenye zile pointi zote. Mbali ya maeneo haya matatu kati ya 10, tuna visima huku 197 vimeshafanyiwa uchambuzi toka mwaka 1997, na visima vile maeneo yale yanatambulika, DAWASA wanayajua. Peleka mitambo kwenye maeneo hayo, anza uchimbe na kujenga mifereji ya kwenda kuleta maji kwenye tenki hili, ili tuingize kwenye mfumo. Na uzuri tayari mfumo ulishajengwa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kigamboni leo inapata maji pia kutoka Ruvu ambako pia maji hayapo, yamepungua sana. Lakini huku Kigamboni leo kama tutazindua hapa tutakuwa na maji zaidi ya lita milioni 70, lakini mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa tuna uhakika wa kutenga hapa lita milioni 30 mpaka 35, zile 35 nyingine tuvushe kule, zipite hapa ziende Kinondoni ambako kuna shida kubwa, mpaka maeneo ya Sinza, Ubungo, Chuo Kikuu, mpaka kule maeneo ya Msewe. Lakini pia na uwezo mengine tukayapitisha huku yakaanza hapa Tuangoma, yanakwenda mpaka pale Pachani, kwenda mpaka Mbagala zote rangi 2, 3, 4 mpaka kule chini, ili aende Temeke na kwenda maeneo ya Keko ambayo pia na yenyewe yana shida ya maji. Kwa kufanya hilo hili kama tulivyokubaliana hapo, mhandisi wa DAWASA, anza kupeleka maji kuanzia leo, na hapa msitoke watu wa DAWASA mpaka muhakikishe mnatiririsha maji kuelekea mjini. Hiyo tumeshakubaliana, asitoke mtu hapa. Na mimi nitarudi kwa wakati wangu hapa bila nyinyi kujua kama hivi nilivyowaambia saa hizi mmejaa hapa mkinisubiri. Mimi nitakuja kwa wakati wangu kuona kwamba mpo hapa mnabaki na kuhakikisha maji yanatiririka kwenda huko. Ila hakikisheni pia mnapopeleka maji huko, huku maji mwache maji ya kutosha. Hizo lita milioni 25, weka ziada lita milioni 10 zibaki huku, kusitokee shida ya maji tena huku Kigamboni. Tunafanya hayo ili kunusuru hali iliyoko kule. DAWASA sio tu haya, na mliniambia mnataka kujenga bwawa la Kidunda. Kidunda mmeshaisema miaka nenda rudi, hakuna utekelezaji. Na hata kama itatekelezwa, baki Kidunda si kwamba inaongeza maji, bali ni eneo la kutunzia maji pale inapotokea ukame kama huu, yale ndio yanafunguliwa kuingia. Huo mradi huo uharakishwe kujengwa, kama huko chini ya Wizara ya Maji uharakishwe kujengwa, ili wakati kipindi hiki cha kipindi cha masika tukusanye maji tuyaweke hapo. Wakati huu wa kiangazi tunapopungua maji, ndio sasa Kidunda inakuja inaingiza pale, ili kuifanya mitambo yetu iendelee kusukumwa na maji yaendelee kupatikana mjini. Lakini wizara mmeniambia mna mpango wa kuchukua maji Rufiji na kuleta hapa, na mpango ule Mheshimiwa Waziri ulivyoueleza unaonekana pia una faida kwa barabara yote hiyo kutoka Mtoni Rufiji na pita Ikwiriri, Kibiti mpaka Bungu na vijiji vyote mpaka huku Kimanzichana mpaka vinaingia Mkuranga na kutokea hapa Mbagala na kuendelea huko ndani. Huo mradi nao uharakishwe kufanya. Na Mheshimiwa Waziri, tusitegemee serikali pekee yetu kutekeleza miradi hii ya maji. Sekta binafsi ambazo Mheshimiwa Rais Samia amesisitiza na zenyewe zishirikishwe katika kujenga miradi ya kimaendeleo. Sasa Wizara ya Maji, badilikeni, tumieni sekta binafsi na zenyewe pia ziingie zifanye kazi. Na ile mifumo yetu ile ya EPC, Engineering, Procurement and Construction, wako mataji, watu wana pesa, wanaweza kutengeneza miradi hii tukapata kwa mikopo ya nafuu, watu wakajenga miradi ya maji. Kama ile taasisi ya India ambayo inaenda kujenga maji Mtwara kutoka mto Ruvuma kuja kuleta Mtwara mjini. Wale wanatafuta fedha wao, wanajenga, alafu wanaleta maji na tunawalipa kidogo kidogo. Muhimu zaidi tupate maji, wananchi wapate maji, tutaendelea kuwalipa kadiri tunavyokubaliana. Kwa hiyo mfumo huo lazima sasa tuelekeze jiji la Dar es Salaam ambalo linaonekana kuongezeka watu siku hadi siku na mahitaji ya maji ni makubwa zaidi. Hapa kuna watu, kuna viwanda na wengine walioko pembezoni kwenye maeneo mazuri ya mifugo wana mifugo pia. Ni lazima kila jamii ipate maji. Kwa ndugu wananchi, tulichofanya hapa ni kuja kupata picha ya kwa nini jiji la Dar es Salaam kwa sasa lina upungufu mkubwa wa maji. Na Mheshimiwa Rais anataka taarifa hii ya kujua kwa nini kuna upungufu wa maji. Lakini sio kwa nini tu, ipi hatua ya haraka kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo hili au tunapunguza tatizo hili kwa haraka zaidi. Ni hilo ambalo nimeagiza DAWASA kuhakikisha kuwa tenki hili sasa linapotumika litumike pia kupeleka maji Kinondoni, yashuke mpaka Sinza, yaende Ubungo, Msewe, ili eneo lile mpaka wapi kule nako pia kupate maji.
Alafu maji yaingie huku kama nilivyosema, Mbagala ingie Temeke, ili eneo la Temeke mpaka maeneo ya Keko viwandani na eneo la Keko ambapo watu wanaishi mpaka Ilala nako pia kunapata maji, ili tuondoe tupunguze tatizo hili, huku wizara ikileta mitambo mara moja kwenye maeneo haya kuhakikisha kwamba tunapata maji, tunapata visima ambavyo vitaongeza maji kwenye mfumo. Uzuri Kigamboni bado maji yapo. Wataalamu wetu wa maji wameniambia asubuhi kwamba maji bado yapo. Muhimu zaidi ni kuifungua hiyo miradi iweze kufanya kazi. Na hili ambalo nimesema sekta binafsi zishirikishwe katika kutoa huduma za maji. Taangalia mfumo wa kisheria na sera yetu na namna ambavyo unaweza kutekeleza hata pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutumia sekta binafsi katika sekta zetu. Kwenye sekta ya maji nako tuone na tuone zile, tufanye mapitio ya sera zetu kwa ajili ya kutoa maji kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ulitoa taarifa asubuhi kuonyesha kwamba bado jiji lako linahitaji maji, na Waheshimiwa wakuu wa wilaya wametoa taarifa za mapungufu ya maji na mahitaji kwenye maeneo yao. Kutumia njia hii tunaweza tukapata kuanza kupata maji kuanzia wiki ijayo, ili tuweze kuongeza kwenye mfumo, ikiwemo na hizi lita milioni 70 ambazo zinaingia hapa, ili ziweze kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa maji. Niliona tuelekezane haya ili kila mmoja ajue tatizo la maji likoje na hatua za serikali zikoje, na niwahakikishie kuwa serikali yenu kupitia maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameyatoa jana na utekelezaji ambao leo hii Wizara ya Maji pamoja na mamlaka hii inayoshughulikia maji jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kuhakikisha kwamba maeneo haya yanapata maji. Sina mashaka na mkoa wa Pwani kwa sababu kule tuna mradi mkubwa wa Wami ambao unaleta maji kuanzia maeneo ya Msata, Chalinze na kuja mpaka Mlandizi. Lakini Mlandizi pale kupitia mradi huu wa maji nao tumetoa njia inayohudumia kuanzia Mlandizi mpaka Kibaha yenyewe na maeneo yote mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo kule upungufu upo, lakini sio mkubwa kama ambavyo huko maeneo ya Sinza na Kinondoni na maeneo ya Ubungo. Sasa kule mradi unafanya kazi na huku pia tunatafuta, tunaingiza haya maji yanaingia hapo tayari, tuyakutanishe haya maji yaweze kwenda kwa wananchi na wananchi waweze kuyatumia. Wewe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, kama ambavyo nimeelekeza, watendaji wote watabaki hapa wa DAWASA kuhakikisha kwamba maji haya leo yanatoka hapa na yanakwenda huko ili wananchi waweze kupata hayo maji. Lakini pia bado tuna kazi ya kufanya ya kulinda mazingira kwenye maeneo yetu, hata hapo kwenye kisima na visima vingine vyote. DAWASA, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kigamboni, pitia maeneo hayo ya visima vyote, tumeweka mipaka ya maeneo hayo, tunatenganisha na wananchi. Lakini nimeona kisima kama hicho pako wazi tu. Hatuwezi kuwa na chanzo kinatoa maji lakini huku juu kuko wazi. Tunatarajia maji yatapungua tu kama hali itabaki hivyo. Maeneo haya yote yapandwe miti. Tukipanda miti leo, kama Mwenyezi Mungu atatujalia kutuletea mvua, msimu mzima wa mvua mpaka mwezi Mei mwakani, hiyo miti itakuwa imeshasimama. Mwakani eneo lote litakuwa vivuli, tuna uhakika wa maji. Na wananchi, kila palipo na chanzo cha maji lazima tusimamie, tunakitunza, na kila mmoja awe mkali dhidi ya yule anayeharibu vyanzo. Leo hii tumeona uharibifu huo huko kwenye maeneo ya vyanzo kutoka Ihefu na kuendelea mto mpaka kule kwenye Mtera, lakini pia maeneo ya Kidatu uharibifu ni mkubwa sana. Lakini tayari tumekutana na watu wa mazingira na kupitia ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mito yanahifadhiwa kwa mujibu wa sheria tulionayo na yanalindwa kwa mujibu wa sheria tulionayo, na Watanzania tushiriki katika kulinda maeneo hayo. Kwa hiyo ziara yangu ilikuwa ni kuja kupata taarifa hiyo, kuona hali halisi, lakini kurudi tena kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha maji. Leo tunaingiza lita 70, lakini baada ya wiki 2 kupitia miradi hiyo nayo ipate kuingiza kwenye mfumo, na kule watu wa bonde wasimamie, tuhakikishe tunapunguza shughuli huko, tupate maji ili tupate maji ya kutosha, tupunguze hiyo tofauti Huku tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atushushie mvua ili angalau eneo tunalolitegemea la mto Ruvu mvua zikianza liongezeke maji ili tuweze kupata maji. Mpango huu utasaidia sana kuhakikisha kwamba maji tunayapata kwenye maeneo haya. Kwa ndugu viongozi na wananchi wa Kigamboni ambao mko hapa, kukutana kwetu hapa mchana huu ni pamoja na kuwapa taarifa hiyo ili wape faraja kwamba sasa tunakwenda kusimamia mwenendo huu wa upungufu wa maji ili tupate maji yapunguze makali ili wananchi muendelee na shughuli zenu wakati wote. Na tutampa taarifa Mheshimiwa Rais hatua hii, lakini bado tunahitaji kukusanya nguvu kuhakikisha tunaongeza visima. Tumeagiza kwa wizara na wizara itabaki itafanya shughuli hizo kuhakikisha kwamba uchimbaji wa visima unaendelea ili tuunganishe kwenye mfumo tupate maji ya kutosha yatoke Kigamboni tupeleke upande wa pili bila kuathiri upatikanaji wa maji huko Kigamboni kwenyewe. Kigamboni inahitaji kuwa na maji ya kutosha pia, kwa sababu watu wameongezeka na viwanda bado vipo na maji yanatakiwa kuwepo maeneo yote. Kwa hiyo bomba linalovusha lile litumike kuvusha maji hayo. Baada ya kusema hayo, sasa naingia hapo kwenda kuruhusu sasa maji hiyo lita milioni 70 ziende kwa wananchi na zivuke ziende upande wa pili Kinondoni mpaka Sinza ili watu waweze kunywa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa karibu ndani kwa ajili.